Bure bure. Unanielewa? Hakuna heshima ya bure bure, kwamba tu utakapo umependeza kwako, wewe ni kijana, umevaa mambo yako, umevaa, umependeza, ukafikiri utaheshimika. No, kuheshimika kunafuatana ni namna gani unawagusa watu kwa matatizo yao. Unajitoa kwa ajili ya watu, unajitoa kwa ajili ya kanisa. Hapo ndipo lazima heshima itokee. Unajitoa kwa ajili ya jamii, unataka jamii kuheshimu, wakati hata misiba ya kibalozi unaikimbia. Unanielewa? Wanakukalisha wewe kwenye misiba hauhudhurii, misiba ya kibalozi kanisani ndo kabisa, kwenye daftari hujawahi kutoa, kushiriki misiba ya wenzako, kushiriki matatizo ya wenzako. Akina mama wanajifungua, wewe haupo. Sijui kuna watu wanafiwa, wewe haupo. Yaani wewe ni mtu wa kujitenga tenga, jitu la kujitenga tenga, jitu la kujitenga tenga. Mtu anayejitenga tenga, Biblia inasema ana shauri lake mwenyewe. Biblia inasema hivi, ajitengae na wenzake ataka shauri lake mwenyewe. Sio, unanielewa? Asiyeshirikiana na wenzake anataka shauri lake yeye mwenyewe, ana ya kwake moyoni. Wangapi wanasema pigi tangasaka? Sio, unanielewa? Kama kuna shughuli zinaendelea ndani ya kanisa, unasema mimi simo, hiki mimi simo, hiki mimi simo, hiki mimi simo. Manake wewe unajitenga na wenzako, unataka shauri lako wewe mwenyewe. Heshima haiwezi kukupata, kitakachokufuata ni dharau. Unanielewa mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima huwafuata watu wenye moyo wa kujitoa. Ndio maana Yesu Kristo alikuwa na moyo wa kujitoa, akasema nayaweka sadaka maisha yangu kwa ajili ya mwanadamu, nayatoa sadaka maisha yangu. Hakuna sadaka kama kutoa uhai, hakuna sadaka kama kujitoa ili ufe kwa ajili ya wengine. Yesu anasema hapana, kwa sababu nimewapenda, kwa sababu nimewapenda, ninatoa maisha yangu kwa ajili yao. Yesu akatoa maisha yake akafa kwa ajili yetu. Manake Yesu ni mtu wa kujitoa, na sisi tunatakiwa kuwa watu wa kujitoa kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Haleluya! Unasema kwamba mchungaji anazungumzia pesa. Hapana, sizungumzii pesa, hata kujitoa kwa ajili ya kumfuata mwingine. Hujamuona kwa kanisa, hujamuona amefika mahali hapa, ukajitoa kumfuata. Lazima uwe na heshima, lazima uwe na heshima. Na ndio maana kuna watu wanaweza kusema, bila fulani mimi nisingesimama, bila fulani namshukuru fulani, nilikuwa nimekata tamaa, fulani amenitia moyo, nilikuwa nimevunjika, fulani amenitia moyo. Nasema kujitoa sio fedha tu, yako mambo mengi unaweza kujitoa kwa ajili ya Bwana na yakakupa heshima. Wakati mwingine unaweza ukajitoa kwa ajili ya kumbeba mwenzako kwenye maombi. Fulani anapita kwenye wakati mgumu, ukambeba kwenye maombi. Lakini shida iliyoko kwenye kanisa la sasa, badala ya kumbeba mtu tunaanza kumsema, tunaanza kumsomea. Yaani afadhali ya wapagani kuliko waliookoka. Haleluya! Afadhali ya watu ambao wapagani. Yaani mtu anaanza kuharibikiwa, mtu anatia huruma. Kuna watu wanaguna, kuna watu wanang'ong'a, kuna watu wanasema vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hakuna roho ya Bwana. Biblia inasema hivi, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Hiyo ndio amri ya pili. Maanake kumpenda jirani yako ni kuhakikisha unalia naye, ni kuhakikisha unacheka naye, ni kuhakikisha unafurahi naye.